Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunatamani tuendelee kusikia maneno ya Mungu
We wish to continue to listen to the Word of God.
na tusome maneno ya Mungu katika kitabu cha Mathayo
Let's read the Word of God from the book of Matthew. The book of Matthew.
sura yake ya 23
Matthew, the chapter 23,
na ile mstari wake ya 13.
and then the verses 13.
Na kwenda kusoma ile mstari moja tu,
So we're going to read just that one verse.
na niombe tufuatane polepole kabisa.
And I ask you that we can focus and follow each other just slowly.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Let's read in the name of Jesus.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamuachi waingie.
Amen. So we're going to read 13. It says, "Woe to you, teachers of the law and Pharisees, you hypocrites, you shut the door of the kingdom of heaven in people's faces. You yourselves do not enter, nor will you let those enter who are trying to." Amen.
Maneno haya ni kwako na kwangu jioni ya leo, ambao
And these words are for you and me this evening.
wewe ambao umeokoka.
You that have been saved.
Tumesikia maneno katika kitabu cha Ufunguzi,
We've heard the word of God from the person who preached before.
katika ile Ufunuo wa Yohana.
In the book of the Revelation.
Tumesikia maneno ambayo yanatuambia hivi,
So we heard the words that are telling us like this.
ati naja upesi,
It says that I'm coming very quick
ninasimama mlangoni,
and I'm standing at the door.
mtu akifungua mlango nami nitaingia, tutachangia pamoja naye.
Whoever opens the door, and I will enter, and I'll eat with them together.
Haukuweza kusikia mtu anagonga hodi kwa mlango,
So you have heard somebody that's knocking at the door.
una kama hakupendi.
Like they can't do that if they don't love you.
Mtu atagonga kwa mlango sababu anakupenda.
Because they're going to come and knock at the door because they love you.
Anagonga kwa mlango sababu anatamani aingie mlangoni nyumbani kwako.
And they're knocking because they wish to come inside your house.
Waliookoka
And the people that have been saved,
tumemfungulia Yesu kukaa ndani yetu.
we've opened so Jesus can be inside us.
Waliookoka
And the people that have been saved, we are happy for God.
tunamfurahia Mungu. Waliookoka tunafurahia wokovu wetu.
And the people that are saved, we are happy for our salvation.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hivi unaweza kufikiri siku unapumua pumzi wewe
Can you imagine you breathing your own breath?
unalipa hela ngapi?
How much do you pay? At least for an hour.
Ukienda kwa mganga unakutana kuna wengine wanagonjwa wako na lukitunga la pepo, wanaenda na pumua pumua.
You know, when you go to the hospital, you find people that are sick and they're walking with their own oxygen machine or something.
Unajua maelfu ya madola wanatoa pale.
Do you know how much they send each time they give for that?
Kama hauna Medicaid, kama huna tajiri unakufa.
And if you don't have the Medicaid services, you're going to die if you're not rich.
Tuko wote jamani?
Are we together?
Lakini huyu Mungu anakupatia kupumua.
But this God gives us the breath that we breathe.
Si unampenda?
Don't you love him?
Na ndio maana sisi tumekuwa hapa.
And that's why we are here.
Maneno haya yanatamani kukuambia wewe unayempenda Yesu.
And these words are trying to tell you that who loves Jesus.
Tumesikia maneno yanatuambia hivi:
We've heard the word of God that are telling us this.
ole wenu maandishi na Mafarisayo,
Woe to the teachers and the leaders and the Pharisees.
wanafiki.
The people that are hypocrites, liars.
Watu
Because they close people, they close people.
ufalme wa mbinguni.
So they close people so they can't go to the kingdom of God.
Na huyu naye anakufungia ufalme wa mbinguni,
And the one that is closing so you won't see the kingdom of God, and they're not even going in there.
na yeye hataingia. Tuko wote jamaa?
Are we together?
Na wanaotaka kuingia
And the people that wants to go in, they don't let them go in.
hawawaachii waingie. Watu hao
Those people,
ni wanafiki.
they are hypocrites. They're liars.
Bwana atusaidie.
May God help us.
Tunatamani tuzungumze neno hili fupi,
We want to talk about this word, this short word,
kuachishwa.
means to leave it, to be left.
Unaachishwa
So you be left.
kitu ambacho ulikipenda.
Also, you be left with the things that you love most.
Najua umu kuna wababa ambao wanakuwa na wake zao
I know here there's a gentleman that have their wives.
na wake ambao umekuwa na wanaume wao.
And there's also women that have their husbands.
Alafu mtu anakuja na kwambia
And someone comes and tells you,
huyu mke wako hakupendi.
this wife of yours, they don't love you enough.
Anakuingiza tu maneno, mke wako hakupendi.
They tell you all those good words. They don't love you at all.
Na bwana yuko pale, ni kweli?
And the guy's like, oh.
Hey, mke wangu.
He said, my wife.
Unajaribu kwenda, akifanya kidogo tu umekwisha kumshikilia tu.
So when she does something and you already holding to it, and you start just shouting at them because other people,
Unaanza kumfokea. Sababu mtu mwingine alikwambia kwamba hakupendi.
they told you that they don't love you enough.
Mara mbili mara tatu
3 times,
mnasaini divorce.
or you're going to sign a divorce.
Yule mwenyewe amekuachisha
The one that has made you leave that one, that person, they're like watching you.
anakuangalia, unaingia mgiza kabisa.
They did a great job.
Huyu nimemuweza kabisa.
I did. Yay.
Nitaona jinsi wataishi.
So I'll see how they're going to live.
Si wapo?
Don't we have those people like that?
Watu hawapo.
Don't we have people like that?
Unakutana mtu yuko hapo, ni mchonganishi wa hali ya juu,
You find a person, they're there to just make conflict.
na huyu anasema niko Mkristo.
And this person, he's saying that they're saved, they're Christians.
Anaingia pamoja na wewe, anasema ni mtumishi wa Mungu.
They go with you and they say, I'm a servant of God.
Lakini wakati amekuwa mnafiki,
But when they became liars like that,
yuko pale kwa kuweza kuachisha huduma ya Mungu.
they are there to stop the work of God.
Mambo haya si yapo jamani.
Don't we have those people?
Mtu anakuachisha kitu chenye ulikuwa unapenda
So someone makes you leave something that you loved most.
na unakiacha, na kisha ukiacha unakuwa unajikumbuka,
And you leave it. And when you leave it, and you be remembering. And be like, oh,
aliniachisha, nitafanya namna gani?
they did this. What am I going to do?
Waachishaji wapo,
Those people that make people stop good things, they are.
na katika kanisa wapo,
That we have. And in church, don't be surprised.
wako waachishaji.
They are in there.
Katika hali ya wokovu
In salvation,
kuna waachishaji wanakaa humu.
there's people that are there to make you stop. They live, they stay here.
Wewe, neno la Mungu linasomwa, neno la Mungu linafafanuliwa, lakini wewe unapolisikia mzuri, mwachishaji naye anakuja.
The word of God has been read. And the word of God, they're explaining. But when you heard the word of God very clearly, and then the person that is going to come deceive you, did you hear how they preached?
Ulisikia jinsi walihubiri, yule mwalimu yule, yule mchungaji yule, yule kiongozi wa kwaya yule, siku zote ananionea, siku zote anaambia mambo hivi na hivi.
Like that teacher, that pastor, the leader of the choir, all the days they owe me. They do this and this and this.
Ule ni mubaya.
Like they're very bad.
Katika kwaya kuna kuwa malumbano,
In choir, there's conflict like that.
katika kanisa kuna kuwa malumbano.
In church, there's conflict like that.
Watu wanakuwa wanatamani kusonga mbele,
People, they want to continue and get far.
lakini waachishaji Wengine wako nyuma tu.
But the people to deceive and stop the work, they're there.
Acheni hivyo vitu.
Just leave it.
Hiyo mambo yake, hiyo mambo yake anayofanya hayastahili.
What is that for? Those things that they do, it's not necessary.
Sisi tumeokoka, tunajua mambo mengine mengine.
We have been saved. We know many things.
Vile venye kanasema haviendene hivyo.
The things that they're saying is not really going with the same thing that they're saying.
Hapana.
It's not right.
Kumbe ni mwachishaji wa hali ya juu,
But they are the people that are there to deceive others.
mnafiki, na anakuachisha usiingie mbinguni, na yeye mwenyewe hataingia mbinguni.
They are hypocrites, liars. And they are there to stop you that see Jesus. And themselves, they're not going anywhere with God.
Anafurahia kutumikia shetani na yuko tu hapa hapa, afurahie kwenda kwa moto.
They're happy to serve the devil, and they are like here. So they don't really be happy to go to God.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Wewe kama uko Mkristo,
If you are a Christian,
simama pamoja na neno la Mungu.
stand by the word of God.
Asije mtu akakudanganya na ulimwengu wa leo kwenye shetani anafika, watu wanakuwa wanatumikisha watu ambao wanaingia karibu yako,
So there won't come anybody and deceive you. And the earth that we have, where the devil actually is, people, he used the people that are closer to you and come in church with you.
wanaingia ndani ya kanisa, wako karibu yako.
They're really close to you.
Ukitamani kufanya hiki, usiende.
And when you try to do something, that don't. Like, why?
Nataka nifanye hiki, hapana, usifanye.
I'm about to do this. No, don't do it.
Nataka nitubu, unakwenda kutubu vitu gani?
I'm about to repent. Oh my goodness, you're going to embarrass yourself.
Wapo wa namna hivyo, na wanasema kwamba
We have those people. And they say this.
ni watumishi wa Mungu.
They say that they're children of God.
Shida tuko nayo
And the problem we have,
ni kutokusikiliza neno la Mungu,
when we don't pay attention to the word of God,
ni kutokusikiliza watumishi wa Mungu.
when we don't listen to the pastors, also the leaders.
Unakuja unamkutana yuko pale,
You come and you find that they're there.
anatamani akuondoe kabisa kabisa.
They wish to move you. They wish to just take you away.
Kwa hiyo Mungu wetu ujue, tusaidie ujue kuliendea neno la uzima.
And so our God, so he can help us that we know how to go to the true life of the word.
Maana hawa waachishaji
Because those people that deceive,
hawa ni watumishi wa shetani,
they are the servants of the devil.
ni watu ambao wanapenda dunia,
They're the people that they like the world.
hawapende neno la Mungu, na wanakaa ndani ya kanisa.
They don't like the word of God. And they sit in church.
Umwambie kwamba mimi nimeokoka, mimi naendelea, ninajua ninakoenda, ninaona ninakokwenda.
Tell him that I have been saved. I'm continuing. I know where I'm going. I can see where I'm going.
Asije mtu akakudanganya, asije mtu akakuachisha huduma yako.
So don't let anybody deceive you. Don't let anybody stop you from the work of God.
Huenda umekuwa mwimbaji, lakini mwingine alipita pembeni, ati ile kwaya unaona gisi wanaimba, yule ananifanyia hivi na hivi na hivi na hivi, na wewe unaanza kurudia nyuma.
Maybe you are a singer, but then somebody else came beside. You see, that choir, you see how they're singing? They do this and this, and you start getting behind.
Haiko hivyo, endelea kusonga mbele, sababu naona nakotazamia ni pale.
It's not like that. Continue. Because you know where you are looking.
Endelea.
It's there. Just continue.
Mtu kipofu katika nyumba yake
When someone is blind in their house,
anajua kwa kitanda chake,
they know where the bed is.
si sawa jamani?
Right?
Anajua mahali penye atapita, sawa, sababu anajua njia ya kufikiria pale.
They know where they're going to go. Because they know the all location, the way they can go in their house.
Mungu atusaidie.
May God help us so much.
Tusome Wakolosai.
Let's read Corinthians.
Wakolosai
Oh, sorry.
sura yake ya 2. Wakolosai sura 2,
Okay, we're going to read Colossians.
sura 2 na mstari wake, Colossians sura 2,
Is that how we say it? Sorry. Chapter 12. Chapter 2. Sorry.
Anza pale kwa sura ya 8 mpaka 9.
So we're going to read Galatians.
Neno la Mungu linasema hivi: angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya mwili. Bwana tusaidie.
May God help us. Okay?
Can you read?
2, is it 2:19?
2:8 to 9.
Okay, 8 to 9. See it that no one takes you captive through hollow and deceptive philosophy, which descends on human traditions and the elemental spiritual forces of this world rather than on Christ. 9. For in Christ all the foolishness of the deity lives in bodies, forms, and in Christ. 9 says, for in Christ all the foolishness of deity lives in body forms. Amen.
Amen. Hapa tumesikia maneno tena ya Mungu anatuambia hivi.
So we've read the word of God again.
Mnajua hapa tuko kwa ulimwengu.
So we know that we live in the world.
Na katika ulimwengu kuna teknolojia yake.
And where we live, there is technology that has a world.
Na watu wanaogopa sana watu wa elimu.
And people are really afraid of people that have knowledge.
Ukiona unakuwa na mtu wa elimu
When you see that you have knowledge
na wewe haukusoma lakini uko Mkristo,
and you didn't really go in school, but you are a child of God, a Christian,
umekuwa Mkristo ambao umesimama kabisa.
you are a Christian that is standing.
Unapoona msomi amekuwa karibu yako,
When you see someone who has education,
anaanza kukuonyesha mambo ya dunia.
and they start showing you all the worldly things, they're going to be like, you're going to go here and we're going to do this.
Tutapita hapa, tutafanya hivi kwa kupata franga, tutafanya hivi na hivi, na hii mambo ya kanisa yako inakutesa.
When we want to have money, we're going to do this and this. And all these worldly stuff, your church stuff, they're taking time.
Mkanisa hivi vitu havimo.
And in the church, these things is not.
Sasa wewe kwa nini unasumbuka sumbuka?
So why are you really taking long to change?
Ukinifuata mimi, nimesoma,
When you follow me, I have knowledge.
nitakuonyesha kitu apata franga.
I will show you I'm educated.
Tutakuwa na mambo mengi mengi tu.
We're going to have a lot of stuff.
Na wewe kwenye upo unaanza kusema kwa anasema mzuri.
And you, where you are, you be like, yeah, good idea.
Unasema mzuri.
Actually, yeah, that makes sense.
Nataka nikwambie hivi.
Let me tell you this.
Maneno ya Mungu ni elimu namba 1
The Word of God is the first knowledge
katika ulimwengu wote.
in the whole universe.
Elimu ya Mungu ni elimu namba 1.
The knowledge of God is the knowledge that is number one.
Iwe na filosofi, iwe na matata na nini na nini, anayemjua Mungu amekuwa na elimu ya juu.
If it doesn't even, if even he has any proof, but whoever knows God, they have the higher knowledge. Did you hear that?
Bwana wetu atusaidie.
May God help us.
Mtu asikudanganye kwa cheo chake, asikudanganye kwa unene wake, asikudanganye kwa maneno ya kukwambia, asikudanganye.
Don't let anybody deceive you. From all the wealth they can have, from the authority they have, with their sweet words that they would use,
Shika sana ulicho nacho.
hold on to the one that you have, so nobody would come and deceive you and take you away from God and take you far away.
Mtu asije akakudanganya, akutoshe kwa Mungu, akupeleke kwa Mungu. Bakia ulipo, endelea kulisikia maneno la Mungu, maana neno la Mungu lina uhai kwako, maana neno la Mungu lina uzima kwako.
Stay where you are. Continue to hear the word of God. Because the word of God still has life. The word of God has a life in your life.
Bwana wetu atusaidie tuelewe hiyo,
May God help us. So we can understand this.
pamoja na elimu ya dunia.
With all the knowledge that we have on earth,
Mtu asikudanganye kwa elimu.
don't let anybody deceive you with knowledge and education.
Mtu asikudanganye kwa mambo mengine mengine.
Don't let anybody deceive you with anything else.
Anakuonyesha
They show you all the things they've done and all the things that is benefit, maybe.
shughuli ambazo zitakufaidia, lakini baada ya kukwenda na zile shughuli za dunia, mafanikio yake ni kitu gani?
But after with all that, all the wealth that they come, they return with, you leave it when you die and people eat it, you don't even know them.
So unaviacha wengine vinakula watu. Lakini Bado ni mali ya Bwana.
But it still has the work of God.
Ijapokuwa umekufa, ipo siku utafufuliwa, ipo siku utakuwa na uzima.
Even though you die, there's one time you're going to be raised again. There's one time we will have life.
Lakini hii mambo ya ulimwengu itabakia na ulimwengu.
But these things of the world, it's going to stay with the world.
Unaweza ukawa na vitu vingi tu, lakini wakati unakufa wanakuweka kwa shimo ya mita 1.5,
Maybe you can have a lot of things. When you die, they put you in the grave.
umelala pale na mabilioni ya madola umeyaacha hapo, wengine wanayashughulikia,
You just sleeping there. And you leave all your bills, all your money. You leave all the wealth and people take care of it.
alafu unaingia katika moto wa milele.
And then you go in eternal fire.
Hiyo ndio uheri.
And is that good?
Hiyo ni uheri jamani.
Is that good? Is that best?
Mshike sana maneno ya Mungu.
So hold on to the word of God.
Usikosee maneno ya Mungu.
Don't mistake it on the word of God.
Unapokosea maneno ya Mungu, mwambie Mungu nihurumie.
When you mistaken, tell God that, God, I'm sorry, forgive me.
Napiga magoti, Mungu nihurumie.
You kneel down, you say, God, forgive me.
Sababu maneno ya Mungu ndiyo kuna uzima wako, ndiyo kuna siri ya uzima.
Because the word of God, that's where my life is. That's where the secret of life.
Mwanadamu ameumbwa na Mungu,
A human being, they have been created by God.
kaumbwa kwa neno la Mungu.
And they were created from the word of God.
Ndivyo Mungu, neno la Mungu linatuambia.
That's the word of God tells us.
Mwanadamu ameumbika kwa neno, na tufanye mtu kwa mfano wetu.
They became as a human. So let's make a person in our image.
Na huyu huyu Mungu aliyetuumba ametupatia elimu yake ambaye ni Biblia, ni maneno ya Mungu.
And this same God that has created us, then he gave us his knowledge and education, which is the word of God, Bible, which is the name of the word of God, the word.
Na haya maneno ya Mungu yanatuandaa kubakia pamoja na Mungu.
And this word of God, it's preparing us to stay with God.
Haya maneno ya Mungu yanatuandaa tuishi maisha ya uzima wa milele.
This word of God, it's preparing us so we can live in the love of God.
Lakini mambo ya dunia yanabakia na dunia, unaondoka peke yako, ya dunia inabakia na dunia.
But the things of the world, they stay with the world. You live by yourself, and the worldly things stay with the worldly things.
Tutafute mambo ya dunia, lakini yawe chini ya neno la Mungu.
Let us search the things of the world, but let it be under the word of God. Did you hear that?
Shughuli tuko nazo, unalamuka kila siku, unalamuka mchana na usiku, unakwenda kutumika, unalala mawapi kabisa.
So the things that we have, all the busyness we have, every time you wake up and then the next day, you go to work, you sleep and you be like, no.
Hata wengine wanakwenda kutumika wanagonjwa.
There's people that go to work when they're sick as well.
Nitalipa nyumba kitu gani?
What am I going to pay my bills?
Nitafanya nini?
What am I going to do for my house?
Jumamosi sasa twende kukanisa.
We going to church again on Saturday? Like very early?
Nasikia kichwa kinauma, sitaenda kukanisa.
I have a headache. I don't think I'll show up, guys.
Lakini kukazi unashinda.
But I work. I work, you go with your own medicine.
Kukazi unashinda.
I work, you go.
Mgongo unauma, unasema nashinda.
You know, your back hurts, but I'm going to try to go to work.
Lakini mgongo ikiuma pale nyumbani, kuya kusikia maneno ya Mungu hutaki.
But when the back hurts at home, without the word of God, you don't want.
Na hapa ndipo pana uzima.
And this is where we find life.
Unaweza ukaombewa na ile mgongo ikaisha.
You can pray, they can pray for you, and the back pain is gone.
Unaweza ukaombewa na ile magonjwa yakatoweka, na mganga anaweza katibu, na wala ugonjwa hutapona.
And they can pray for you. All the sickness can go away. And all the things that God can heal. And they can heal.
Lakini ukija kwa Mungu, kila kitu kinakuwa shwari.
But when you come to Jesus, everything is going to be okay.
Mungu akusaidie kuelewa hii.
May God help you so you can understand it.
Shughuli za dunia hazitakupeleka nafasi, zitaendelea kukugandamiza tu, zitaendelea kukuweka chini tu, lakini elimu ya Mungu itakuinua.
The worldly thing, it's not going to take you anywhere. It's going to be there and just be, it's going to be there and control you. But the knowledge of God is going to raise you up.
Utakuwa na kidogo, lakini utakuwa na uzima wa milele.
You will have little, but you have eternal life. Did you hear that?
Bwana wetu atusaidie.
May God help us.
Tunakwenda tupate neno lingine kidogo, tunasonga mbele.
Let's continue a little then hear the word of God.
Tuone hapo Matendo ya Mitume sura yake ya 15.
The book of Acts, chapter 15.
Na hapo sababu ni jioni, mwende kutafuta chakula, tutazungumza kesho. Ni hapo tunakwenda kumalizia.
And because it's evening, I'm going to go search for food.
Matendo ya Mitume 15
Acts chapter 15,
mstari wa 23 nafika 25.
15, 23 to 25.
25.
Maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu inasema hivi. Matendo ya Mitume sura 15 mstari 23 hadi 25. Mitume na ndugu wazee, kwa ndugu zetu walioko Antiokia na Shamu na Kilikia, walio wa mataifa, salamu. Kwa kuwa tumesikia ya kwamba watu walitoka kwetu wamewasumbua kwa maneno yao, wakipotosha roho zenu, ambao sisi hatukuwaagiza. Sisi tumeona vema hali tumepatana kwa moyo mmoja kuwachangia watu na kuwapeleka kwenu pamoja na wapendwa wetu Barnaba na Paulo. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. The word of God, 23 says, with them they sent the following letter, the apostles and elders, your brothers, to the Gentile believers in Antiochia, Syria, and Caesarea. Greetings. We have heard that some people, well, I'm going to read 24. We have heard that some went out from us without our authority and disturbed you, troubling your minds by what they said. 25. So we all agreed to choose some men and send them to you with our dear friends Barnabas and Paul. Amen.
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 Bwana wetu atusaidie.
May God help us so much.
Hapa tunaona wazee wa kanisa
So we see that the elders of the church, like the elders that they're sitting here, they're sending their greetings.
kama hawa wamekaa hapa mbele yenu, wanatuma salamu huko kwa Shamu na Antiokia. Wanawaambia hivi, tumesikia habari zenu, kuna watu walitoka kwetu
They tell them this: we've heard all the news about you guys. There's people that came from us, and they came disturbing you.
walikuja kuwasumbua. Si ndio tumesoma?
Didn't we read that?
Wamekuja kuwasumbua, wamewapotosha, wametoka kwetu, sisi hatukuwatuma hayo,
They came to disturb you. They came to deceive you. They came to us. We didn't send them that.
wamekuja kuwasumbua sumbua.
But they came to disturb you and troubling you.
Kwa hiyo tumeenda kikao
So we went and sat in a meeting, and we are sending Barnabas with Paul so they can come see you.
na tumewatuma Barnaba na Paulo waje kuwaona ili waweze waweke sawa au waweze kufanikisha huduma yenu.
So they can come and fix things, or they can come and complete the serving.
Watu walitoka ndani pamoja na wazee,
Those people came among the elders,
wanaenda kuachisha watu wengine,
and they go over there to disturb other people.
wanaenda kuambia mambo yasiyofaa.
They go tell them the things that are not necessary.
Na wakasema hakika ya kwamba wazee walikaa wakasema, jamani, hawa watu wanawasumbua, acha tuwatumie Barnaba na Paulo, huyo watakuja kuwasikiliza na wataambia maneno ya uzima.
And they say that, the elders, they said, these people are disturbing you. So let's send Barnabas and Paul so they'll come and listen, and they'll tell you the word of life.
Wale wengine wamekuja kuwapotosha, wamekuja kuwaachisha, na muwasikilize hao wawili.
And those people, they came to disturb you. They came and deceive you. Listen to these people that we send.
Bwana atusaidie sana.
May God help us.
Wewe ambaye umekuwa Mkristo,
The one that have been a Christian,
andamana na neno la uzima.
follow along with the word of God.
Endelea kusikiliza maneno ya Mungu.
Continue to listen to the word of God.
Hata mtu akipenda kukupotosha,
When someone tries to deceive you, tell them that I'm standing in God and I'm waiting on the time of God.
mwambie nasimama ndani ya Mungu, nasubiri saa ya Mungu, namsubiri huyu Yesu Kristo.
I'm waiting this Jesus Christ.
Nimemjua, namsikia, nasikia yupo ndani yangu, namsubiria.
I've heard him. I feel him. I feel that he's inside. And I'm waiting.
Sitaki wewe kuniudhi.
I don't want you to disturb me. I'm sorry.
Iweni imara, Bwana wasaidie, muendelee kutumikia Mungu, naye Mungu ataendelea kwa kuwakaribia na atawatunza mchana na usiku.
So stand firmly. May God help you. Continue to serve God. And God, He's going to continue to get closer to you guys. And He's going to keep you day and night.
Bwana awabariki.
May God bless you all. Amen.
Tunakwenda kuomba Mungu.
We're going to pray.
Labda kuna wengine wanadanganyika danganyika.